Mtindo wa mavazi ya Kiafrika unazidi kukumbatiwa humu nchini. Ndiyo biashara ambayo imempa Bi Becky Achieng wateja wanaosema Uafrika ni heshima na kitambulisho cha kipekee, na ndiposa wanahiari kufika hapa na kuchagua mitindo ya kila aina.
Tuko na design za wasichana, zile wakivaa wanaheshimika kama wasichana. Pia tuko na nguo za wamama, ile design zinaenda na wamama wale wamekomaa, wakivaa wanasikia kama wako wamama.
Nguo za Kiafrika hautazipata kwa exhibition. Hiyo ni design yako. Ukitaka kuvaa chenye unataka kuvaa, unaenda tu unasema nataka hii design, unavaa. Hakuna mtu utaona nayo.
Nimeona mavazi mazuri sana ya Kiafrika, ndio nikapendezwa na haya mavazi, nikaingia kwenye hili duka, nikaweza kufurahia na haya mavazi. Mavazi ambayo hata ukiyatafuta huwezi ukayaona. Ukiweza kuyaona sehemu kama kule Nigeria, ndio sasa zimeingilia katika Afrika, ndio sasa unaona tunayafurahia haya mavazi sana.
Anasema biashara hii aliyoianza mwaka 2005 haukuhitaji mtaji mkubwa. Alianza kwa shilingi 1500 na kununua tu vipande viwili vya vitambaa na kumkabidhi fundi wake Ken Jaasumbi.
Wakati alikuja tukashona nguo moja tukaweka, watu wakafurahia. Ikawa sasa mimi namuelezea juu niko na ujuzi wa nguo, nimefanya nguo kwa miaka mingi, ikawa naelewa nguo vile zinaenda. Ikawa na design na anashona, nawaambia vile wanashona, alafu wanashona na watu wanafurahia.
Sasa wakati nilikuja Nairobi, nikaenda Kenyatta Market kabla nikuja hapa town. Sasa huko wakati nilikuwa nashona nguo huko, pengine naweza fanya tu nguo kimchezo mchezo tu, nikiweka kwa display, kila mtu anakuja anadmire, anasema huyu mtoto ni mdogo lakini anajua kushona. Sasa wakati nilijua hii talanta iko ndani yangu ni wakati nilikuja, wakati nilipatana na mdozi wangu wa hapa.
No, we can use gold because already we have.
Gold, yeah.
Na sasa duka lake hapa jijini Nairobi linapokea wageni muda wote wanaotaka mitindo mbalimbali ya Kiafrika. Yeye huwapa wateja wake fursa ya kufafanua jinsi vazi linapaswa kushonwa.
Wakati unamwambia unataka hii design, wanakupea pale kitabu, unaangalia ile design, alafu unachagua. Wenyewe wanafurahia sana mpaka hata wanakuambia yenyewe hii umechagua inakutoshea, kwa sababu unajua kila wasichana wako na, kila mtu ako na size yake, kuna wanono, kuna wafupi, kuna warefu, kuna wembamba. So kuna nguo nyingine huwezi chukua na ushonee mtu mnono.
Ni wazuri, they are friendly, wanakusikiza na kama kuna pahali wamefanya ambapo hukupendezwa, unawaambia na alafu wanarekebisha.
Mwafrika wako na culture of dressing. Manguo, mavazi ile ya kiheshima, hata ukienda mahali watu waheshimu wewe. Sasa ndio nikaona hiyo manguo kama hizi watu wako na heshima ndio wanavaga.
Licha ya kusomea taaluma tofauti kabisa, mfanyabiashara huyu anakumbuka jinsi masuala ya mitindo ilitawala akili zake tangu utotoni, na hivyo basi biashara yake hapa ni ndoto iliyotimia.
Ilianza nikiwa mtoto, nikawa ninachukua ile inaitwa nini ya mahindi, nashonelea nguo, nashona hivi. Hata nikiwa mkubwa kutoka college nilikuwa nikue kama I did corporate, nilifanya cooperative management, lakini nikajipata kwa manguo. Mara naenda kuleta zile zimeshonwa, naleta huku, naendelea kuleta. Hata nikileta watu wanapenda juu niko na hiyo nini ya kuelewa nguo. Nikiacha hiyo nikaingia hii kushona.
Sasa hana la kujutia kwa vile juhudi zake zimekuwa afueni kwa waajiriwa wake ambao wanaweza sasa kujikimu kimaisha kutokana na kazi zao mahala hapa.
Familia yangu wanaishi vizuri, sina shida yoyote. Inaniridhisha kabisa.
Ni kicheko cha kuashiria ufanisi na furaha kuu kutokana na biashara inayowapa amani na hisia za kujitambulisha kama Waafrika kwenye mitindo ya mavazi ya Kiafrika. Franco Otieno, KTN Leo, makala ya Bongo la Biashara.